Jumatano hii tarehe 17 mwezi huu wa tatu kuanzia mwendo wa saa 3 usiku.
Wakati wengine wakipambana na mitihani ya darasani, wapo wanaopambana na mitihani ya maisha. Ni hadithi ya vijana vyuoni, lakini pia ni wazazi.
Safari yangu ya uzazi ilianza nikiwa first year, second semester.
My name is Michelle Anyangu, a third year student mother.
Kati ya vitabu na kulea watoto, kati ya ndoto za elimu na majukumu ya uzazi, wanaendelea kusonga mbele bila kukata tamaa.
Masomo nao singeacha. Juu nimejikaza nifika hapa. Sa sikufikiria kuacha.
Like defer my studies and go at home, finish this process, or I just continue. But my friends played a big role in advising me and giving me courage to move along.
Je, wanapitia changamoto zipi? Nani anawasaidia na wanawezaje kusawazisha masomo na uzazi?
Changamoto ni mingi. Saa zingine utapata hakuna mtu wa kuachia mtoto ama huna pesa ya kumpeleka daycare.
Now having that baby, taking care of the baby with studies, it's quite a very difficult challenge.
Usikose makala maalum Uzazi na Chuo inayofichua simulizi za uchungu, matumaini na ujasiri wa wanafunzi wazazi vyuoni.
Sa lazima nijikaze pia.
Kumbuka ni ndani ya mtazamo wa Dira, habari za saa 3 usiku.